Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto, vitu kali, inakuletea, inakuanalyze, inaongea kila kitu unataka kujua. Tuko na dada anajiita Karen Wanjiku SAC, anasema hivi, breaking news yake, price of bread up to 16% on higher cost of sugar and fuel. The price of 800 kg loaf has moved from 130 to 140. The price of 600 kg loaf has moved from 90 Kenya shillings to 100. The price of 400 grams of loaf has moved from 60 to 70. Yeah. Oh, madam anasema, anaeleza, anaongea, ana quit, ana tweet kwa Twitter. Anasema haya, anasema mkate umepanda juu kwa sababu bei ya mafuta imepanda juu. Anasema mkate ya gram 800 sahii ilikuwa ni 130 Kenya shillings, sahii imepata 140 Kenya shillings, imeongezeka na 10 bob. Ananena sana, anatema sana, anasema the price ya 600 kg, anasema 600 gram ya mkate imepanda kutoka 90 to 100 Kenya shillings, imepanda na 10 bob. Anasema tena mkate ya 400 gram imepanda kutoka 60 to 70, anasema imeongezeka 10 bob. All of them imeongezeka 10 bob, 10 bob, 10 bob. Hiyo ndo analalamika juu vitu imepanda na bado japanda, imepanda, bajeti jasomwa, imepanda, ushuru jangezwa, imepanda, ngoja itapanda. Hii serikali itawaramba, hii serikali itawanyonya, hii serikali itawamunya, hii serikali inawaramba. Walisema hatupangwangwi, walisema hatupangwi, walisema hatupangwi. Hata kwa maisha ya gharama hatupangwi, hata maisha ya nini hatupangwi, hata bei ikipanda hatupangwi, hata bei ikishuka.